Wanadamu ni viumbe ambao huwa tunafanya makosa ama tunakosea, na muda mwingine huwa tunakosea kwa bahati mbaya, kwa sababu binadamu ni kiumbe mkoseaji, alokamilika ni Mungu tu. Ikitokea unaniona kwamba nakosea, basi usiniseme vibaya, usinihukumu, na una ruhusa ya kunihukumu ikiwa utakuja kubaini ama itabainika kwamba wewe ni msafi katika kila nyanja kwenye maisha yako. Hatujakamilika, tunakosea. Niite, nikosoe kwa hekima na busara, ili niyajue makosa yangu na nijitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya kilichokuwa sahihi. Lakini kukosea kwangu si udhaifu wa wewe kunisema vibaya ama kunipakazia yalokuwa ndio na sio, kwa sababu tu nimekosea. Ni kweli nimekosea, lakini ni udhaifu wa kibinadamu ambao unamkuta mtu yoyote yule. Hata wewe kuna makosa unayafanya, lakini kwa sababu unajiweka ni msafi mbele ya waja, unajifanya ni mtu ambaye ni mwema kabisa, basi watu watakuona kwamba wewe ni mwema na si mkoseaji. Lakini mimi ambaye ni mtu wa kawaida na sitaki kujisafisha kwa wanadamu, itaonekana kwamba ni mkoseaji sana katika matendo yangu. Tujitahidi kukosoana vizuri na usimnyoshe mtu vidole kwa kumsema vibaya kila wakati kwa sababu ni mkoseaji tu. Hata wewe si msafi, hata wewe una makosa yako unayofanya. Ukiwa ni msafi ndo mseme yule, lakini hakuna mtu aina hiyo. Waarabu wana msemo wao, wanasema alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mungu tu muumba mbingu na ardhi na si mwingine.